Na makali ya virusi hivyo katika banda hili la Covidol, dawa ya asili iliyobuniwa na Profesa Hamisi Malebo.
Dawa hii ya Covidol imetumika na wagonjwa ambao wako mahospitalini, waliolazwa na walioko majumbani, na pote tumepata matokeo mazuri kwamba wagonjwa wanapona.
Katika maonesho haya, makini ya Watanzania imekuwa katika Tume ya Madini inayojumuisha watafiti na wachimbaji wa vito vya thamani, ingawa waliofika hapa wametaka taarifa zaidi za Bwana Laizer, mchimbaji mdogo aliyeibuka bilionea kwa kuchimba tanzanite ya takribani kilo 9 inayovunja rekodi kwa uzito wake.
Watu wamekuwa wakija kwa wingi sana. Of course wanachohitaji kuiona ile Tanzanite, lakini kwa jinsi hali ilivyo huwezi ukaiweka hapa kwa sababu ni kitu cha thamani, kinahitaji mpango maalum ili kama watu wanataka kuja kukiona basi labda kama maonyesho mwakani viongozi wetu wakiridhia basi inaweza likawepo, lakini kwa sasa hivi ni ngumu kuliweka hapa, lakini mwitikio ni mzuri kwa sababu inafikia kipindi mpaka banda linataka tunalazimika kufunga banda kwa sababu watu wanakuwa wengi.
Watanzania waliobahatika kuhudhuria maonyesho haya wana mseto wa maoni.
Nashukuru kwa kuja Sabasaba, nimejionea vitu vingi, wameimprove vitu vingi, wajasiriamali wadogo wadogo wamefanya kazi zao, nimeona bei zao ziko vizuri.
Maonyesho ya Sabasaba kwa kawaida imekuwa nafasi kwa mamia ya wafanya biashara kutoka nchi za Afrika Mashariki. Lakini kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, maonyesho ya mwaka huu yanapita bila ushiriki wao. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kwenye taarifa